Tarehe 29 ya mwezi wa 11 ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa ALIKIBA ama King Kiba. Sasa mastaa wengi by the way wameweza kumuishi na kumtakia kila laheri katika siku yake hii kubwa na muhimu. Unafahamu hii ni siku special eh?
Yeah baba.
Hata siku, yani siku za kuzaliwa by the way zinakuwa ni siku special sana.
Yep.
Sasa ukiacha mastaa, mkewe Amina ambaye hivi karibuni tunafahamu walikuwa na mgogoro, na ALIKIBA alifanya interview akaeleza vitu vingi sana. Akasema kwamba kidogo tu wamepeana kama space. ALIKIBA yupo Tanzania na mkewe yupo kule kwao Mombasa anafanya kazi, umeona eh?
Anafanya kazi,
Na kwa kile kinachoonekana wengi wakatafsiri pengine wameachana na vitu vingine kama hivyo, lakini ALIKIBA hakuweza kuweka wazi kwamba wameachana, ila tu alisema kutokana na mgogoro wao umefanya waweze kukaa mbali kidogo.
Yep.
Sasa Amina ameweza kuposti picha ya ALIKIBA na hapa anaonekana ALIKIBA akiwa amembeba mtoto wake Kian, alafu akaandika happy birthday daddy yake, umeona eh?
Yep.
Daddy yake huyo bwana. Na kilichofuata hapa sasa ni comments za watu wengi, kwa sababu pengine hawakutegemea kuona Amina anafanya kitu kama hiki kwa situation ambayo inaendelea baina yao hawa wawili, umeona.
Yeah.
Lakini kwa hali inavyoonekana pengine mambo yako shwari sasa hivi.
Ya kabisa, yani mambo yako shwari na sisi tunafurahi kuona hali kama hii. Unajua wengi walikuwa wanasubiria kuona kwenye siku hii ya kuzaliwa ya Ali, mke wake Amina atafanyaje, atamposti au atachuna tu, lakini tumeona amemposti, na wale ambao pengine walikuwa wanahisi labda wameachana, kuna watu jua wanaamini kwa asilimia 100 kwamba ALIKIBA na mkewe wameachana. Kwa hiyo kwa posti hii ya Bibi Amina, Amina inaashiria kabisa mambo yako shwari, kama ni bahari imetulia kabisa, merikebu wala haizami. Merikebu imekaa sawa sawa juu ya maji na inaelea vizuri.
By the way, Amina hana post nyingi sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Yaani ana posti 14 tu. Umeona? Na hii anamposti ALIKIBA mara ya pili. Mara ya kwanza alimposti kuna siku nadhani walienda kwenye mambo yao kula bata kidogo. Walikuwa wanaendesha zile pikipiki nadhani na matairi manne na vitu vingine kama hivyo. So aliposti ile picha. Kwa hivyo hii inakuwa ni picha ya pili ambayo ameweza kuiposti ya mumewe ama baba mzazi wa mtoto wake Kian.
Yanaposema dadi yake, dadi yake na maana mbili, kwamba yeye mwenyewe pia ni kama baba yake ALIKIBA, lakini pia kwa mtoto wao Kian. Umeona? Kwa hiyo tafsiri ya dadi yake iko na maana mbili, ikimhusu yeye mwenyewe Amina kama mke, lakini pia kwa mtoto wao. Kwa hiyo mimi nimependa sana hii posti, na posti hii inaashiria amani kabisa na upendo. Yeah.
Sawa, sasa kumekuwa kuna comments nyingi sana watu ambao wameweza kupita kwenye hii posti. Kwa mfano anaandika, da, kweli Amina rejea basi Tanzania, tumekumisi kweli kweli Shemela. Mwingine ameandika, sasa si uje kabisa mama, manake ushamposti na kumuita dadi yake, rejea Kariakoo. Mwingine akaandika, Amina tunakupenda sana, nimefurahi kuona leo umemposti King Kiba, nafurahi kuona mkirejeana tena pamoja. Mwingine ameandika kwamba sasa dada, huko Mombasa utaondoka lini? Sisi tunakutaka huko Tanzania kwa sababu mahali tushakulipia, umeona. Sawa, mwingine akaandika, Amina please na kuomba chonde chonde, ALIKIBA ndo hivyo ameshaongeza mwaka mwingine, basi miamalize na urejee nyumbani. So kumekuwa kuna comments nyingi sana za watu wengi wakimtaka Amina arejee Tanzania na nini. Though hatuwezi kujua, inaweza karudi kimya kimya, ALIKIBA hajataka tu kusema.
Yeah, inawezekana na haitakaa itokee ALIKIBA eti akamposti mkewe kwamba amerudi Bongo. Haiwezi kaa ikatokea. Kwa hiyo inawezekana kabisa kama unavyosema, kwa asilimia kubwa pengine shemeji yetu yuko Kariakoo ameshakuja labda kusherekea, labda kwa hivyo yani inawezekana kabisa. Kwa hiyo na unaona kabisa hapa ni kwa jinsi gani Watanzania wengi wanamkubali Amina. Watu wanatamani arudi tena Tanzania. Kwa hiyo ni mapenzi ambayo Watanzania wanayaonyesha kwa mke wa ALIKIBA Amina.
Mwingine ameandika, mbona anasema amkeni amkeni, hata siamini ninachokiona. Mtu kashamposti mumewe huku, umeona. Nadhani huu ni miongoni mwa peji kubwa sana za udaku kwa Instagram. Haamini kile kinachoendelea. Sasa tunajua situation ambayo ilikuwa ipo kati yao.
Sasa hapo na utagundua kitu kimoja, unajua na ALIKIBA alivyoongea siku ile ni kwamba kulikuwa kuna yani kutokuelewana kidogo tu, lakini issue sio matalaka, sio ni nini, hakuna mona mdogo tu.
Ulikuwa ni mgogoro mdogo.
Kwa hiyo issue ya kutokuamini, jamani, hakuna haja ya kutokuamini, inabidi tuamini tu kwamba mke wa ALIKIBA kamposti mumewe, umeona, na kweli mwamke watu shapostiana.
Sawa, sasa unafahamu ALIKIBA yuko kule Tabora na siku yake hii ya kuzaliwa anaisherehekea huko. Na unafahamu atakuwa na show kule kwenye tour yake ambayo inaitwa Unfoggetabletour.
Na ameondoka na Kings Music pamoja na timu yake kwa ujumla. Kwa hivyo anaisherehekea hiyo siku huko, wataishia pengine kupigiana ma video call na Amina na nini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, inawezekana pia na usikute pia akawa yupo Tabora.
Kasafiri naye.
Kenda naye ile kimya kimya tu bwana, mama watoto kaa pembeni hapa tusherekee pamoja. Na nimependa jinsi ambavyo Alikiba katika siku hii amesherekea. Umeona anafanya show Tabora, lakini pia anaamua kutumia siku hii muhimu kwake kuwasaidia jamii, watu wenye uhitaji kwa masuala ya kiafya, lakini pia hata masuala ya kielimu. Kwa hiyo imekuwa ni siku nzuri kwake. Wengi wanakuwa wanasherehekea siku hizi, kila mtu kwa namna yake. Mwingine labda anaweza kaenda labda klabu na washikaji akawalipia watu vinywaji, watu wakalewa, wakala, wakasaza, kila mtu na jinsi ambavyo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini kwa Alikiba yeye ameona kwa ambacho yuko nacho basi atoe kwa jamii. Kwa hiyo nimependa sana, na kuna haja ya hata watu wengine kutumia siku hizi muhimu za kuzaliwa kugusa jamii kama jinsi ambavyo Alikiba anafanya kwenye hii tour yake. Umeona?
Kitu ambacho niseme tu Amina amefanya sawa na amefanya vizuri sana ni kukaa kimya kipindi ambapo hizi stories za ugomvi wao zilikuwa zinaendelea huko mitandaoni. Unafahamu yeye mwenyewe alikuwa na uwezo pengine hata kuandika vibaya kwenye akaunti yake ya Instagram na nini, lakini angalia ambavyo ameweza kutulia. Hakuwahi kuandika wala kusema chochote. Na kuna siku aliposti kwenye Instagram yake kupitia Insta story akaomba watu wamuulize maswali. Tulikuwa mimi na Sky tukasema hebu ngoja leo tumuulize, mbona kama siku hizi umekuwa umechangamka sana kwenye page yako na nini, sio kama zamani. Na ndio kipindi ambacho yuko Mombasa, lakini mwisho siku hakuweza kujibu swali lolote. Naamini vile vile atakuwa aliulizwa maswali mengi sana, na yeye mwenyewe alikuwa very smart, hakuweza kujibu chochote, akaamua tu kwenda kimya. So unaona kabisa ni mwanamke ambaye yani ni wife material in short. Vitu vya ndani vya yeye na mume wake ameweza kuvificha, hakutaka kuvizungumza. Though hata Alikiba naye aliweza kumuonesha ile heshima, mbali na kwamba aliweza kueleza tu kidogo kwamba kuna ugomvi, ila hakuweka wazi kabisa pengine ni kitu gani ambacho kimetokea baina yao wawili, lakini tu alisema kwamba mkewe yupo Mombasa na kuna kaugomvi ambako kalitokea, lakini it's not a big deal kwa yeye ambavyo alikuwa anakiongea. Na ndo hiki ambacho amekifanya hata Amina. Ndo maana hata leo alivyomposti Alikiba, kwangu mimi of course siwezi nikashangaa kwa sababu naamini bado wako pamoja, unaelewa eh? Na ule usmart wake wa kukaa kimya kipindi ambapo maneno mengi watu wanamshambulia, naamini hata alikuwa anapata DMs nyingi sana, watu wanamwandika huko social media na nini, ni kitu ambacho naweza kusema kimfanya aonekane ni mwanamke ambaye anajitambua na amekuwa kiakili vile vile.
Yeah, ni kweli kabisa, yani umeongea issue ya msingi, niongezee hapo. Unajua wanawake ni watu ambao wana roho ndogo sana, na mara nyingi kupitia mitandao ya kijamii unaweza ukamfanya mwanamke akajisikia vibaya na pengine akashindwa kuvumilia. Wengi wamekuwa wakishambuliwa, wanaamua kujibu ili kupoza maumivu ya kwenye mioyo yao. Kwa hiyo kwa hata kwa mke wa Alikiba ilikuwa ni hivyo hivyo, naamini wengi walikuwa wakimshambulia, wakiandika huku wakiandika hivi, lakini kwake yeye amekuwa kimya sana. Kiukweli kuna haja ya kumpongeza katika hili na nakuunga mkono, ni wife material, kwa sababu hata Alikiba amesema Amina ni msomi, yani amesoma. Kwa hiyo ukichukua ustaarabu wake, elimu yake inamfanya pia kuona kwamba hii ni mitandao, kuna maisha nje ya mitandao. Alikiba ni mume wangu, unajua mambo ya familia si ya mitandaoni. Kwa hiyo yeye kama mke, kama pia kiongozi katika nyumba, maanake pia hata wanawake ni viongozi katika nyumba, ameona kuna haja ya kuwa kimya na mambo ya familia kuyafanya ya familia, kwa sababu kucontrol pressure za watu mtandaoni kwa mwanamke sio kazi rahisi. Wengi wanaamua kujibu ili kujipa amani kwenye mioyo yao, lakini kwake yeye ameona kwamba hapana, hakuna haja ya kuzungumza, na kikweli ameipoza. Umeona, naona pia na wengi hata hii post yake ya kumuisha Alikiba wengi wameshtuka, lakini si kivile sana, hakuna maoni mengi ambayo ni mabaya. Wengi wanaambia njoo, umefurahi nini, lakini kama pengine angekuwa amejibu kipindi kile, naamini hata post yake ingekuwa haina mashiko, ingekuwa haina nguvu. Yeah.
Kwa maana kwamba hana maadui yani kwenye mitandaoni huko ambao wanamzungumzia vibaya, kutokana na yeye mwenyewe kwamba amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi sana kuwa smart na hajihusishi sana na hizi drama za huko mitandaoni. Na hichi ni kitu ambacho naweza kusema pengine wakina dada wengi inabidi wajifunze, especially hawa ambao wapo kwenye mahusiano na watu maarufu, unaelewa eh? Kwa maana kwamba ukishaolewa umekuwa ni mke wa mtu, kuna baadhi ya vitu ama tabia ambazo unatakiwa uachane nazo kabisa. Na yeye alikuwa sio mtu wa mitandao kwa sababu ana followers wachache sana, unaelewa, na wengi amewapata kipindi ambapo yupo na Alikiba. So unaona kabisa anaendelea tu ku maintain maisha yale yale, tofauti na mtu mwingine angetumia kama huu ndio mwanya sasa wa kutaka kupatia umaarufu na nini, na ingekuwa kipindi hiki basi angeandika vitu vibaya tu kutaka tu kukiki na kutrend mjini, na of course angeweza kupata followers wengi sana ama wafuasi wengi ambao wanamfollow huko Instagram, lakini unaona kabisa ameweza kukaa kimya.
Hajataka kuzungumza wala kusema chochote kuhusiana na familia yake.
Kiukweli kabisa kuna raha ya kuwa na mke ambaye si mtu wa mitandao, mke ambaye anakuwa na busara katika mitandao. Yaani kwako mwanaume inakupa amani sana. Yaani kuna raha yake, lakini ndio hivyo, bahati mbaya ukipata mtu ambaye anapenda mitandao, shughuli unayo. Atakuposti hadi ukome. Na kupost hapo na anakuzungushia duara kwenye pua. Angalia jipua lilivyokuwa kubwa kama mtoki. Mtihani je.
Alright, happy birthday kwa ALIKIBA.
Yo.
Tunakutakia maisha marefu kwenye siku yako ya kuzaliwa, pengine tunaamini utaweza kuisherehekea vizuri na wakazi ama mashabiki wa huko Tabora.
Habire.
By the way, ALIKIBA amepata mapokezi makubwa sana. Nilikuwa naangalia baadhi ya videos zinazomuonesha akiwa amewasili kule tangia siku amefika na nini. Kuna ile love ambayo imeweza kuoneshwa na mashabiki zake kutoka huko Tabora. So weekend hii atakuwa anatumbuiza, na naamini itakuwa ni show kali vile vile kwenye tour yake hii ambayo ameita Unfoggetabletour ama tour isiyosahaulika, tour ambayo itaacha alama. Wana msemo wao wanasema mambo yamekuwa makubwa.
Ye baba. Yo.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.